Ũmũthĩ nĩ thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka cigana. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawapenda sana andũ a Embu, tondũ mwĩtagwo andũ a Embu na ithuĩ twĩtagwo andũ a Kiambu. Ithuothe tũrĩkĩtie na mbu, na nĩkĩo handũ hothe hathũka andũ a Embu nĩ maragia na a Kiambu makaria. Si mambo ndio hayo? Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuonetie, nĩ inyuĩ mwathondekire njĩra. Haha taũni, University ya Embu, Kasongo agĩũka akĩambia kwaria maheni, andũ a Embu magĩthoma makĩmugĩra mbu. Na kutoka siku hiyo hata hajarudi. Si mambo ndio hayo? Gicoka ngĩona gavana wanyu akĩmũthomera atĩ nĩ mwehia mũno, nĩ kũnegena, atĩ mũkire nĩgetha mũrehagĩrwo indo. Wacheni niwaambie kitu moja, na nitasema nikiwa hapa Embu. Hatirĩ atĩ no nginya ũturĩrie president maru atĩ nĩgetha gũke maendeleo, si ndio? Katiba inasema equitable distribution, na ukisema lazima upigie rais magoti ndio uletewe maendeleo, wewe kaa governor kwanza unasema umefanya nini? Si mambo ndio hayo? Na ndĩrenda gũkwĩra nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrauga. Ta imagine, nyambe heane, ndĩraheana mũhano maita merĩ. Ni kama wewe, naongea na Kiswahili sababu nataka watu wasikie, ndiye Kasongo mwenyewe asikie. Nasikia akisikia kuna event yeyote Mount Kenya anaweka TV on. Na nataka asikize. Wale ambao wabunge wanatuambia ati wanamfuata rais kila mahali, ndiye rais awasikie ndio walete maendeleo nyumbani. Ni kama kuna bwana fulani ako na deni yako, alafu bibi yako anatoroka wiki mbili, akikuja anakuambia nilienda kulala kwa yule mtu wiki mbili ndio nikuletee pesa yako hapa. Ni kama wewe mama bwanako aende wiki mbili, kuna mama fulani ambaye ako na deni yako, akikuja akuulize, umuulize umekuwa wapi wiki mbili, akwambie ni undu wa gathina karia tũrarĩ nako rĩ, ndĩrathire ndĩrakoma kwĩ mũndũ ũrĩa ĩ, tũraikara nake wiki igĩrĩ nĩgetha atũrĩhe thirĩ. Wewe unaweza kubali hiyo? Andũ a Embu no mwĩtĩkĩre? Kwa hivyo yule mbunge anakuambia nafuata rais kila mahali ndio alete maendeleo, hiyo anatudanganya sisi, na hiyo ni kuonyesha rais is so corrupt, lazima ukuwe na yeye ndio afanye mambo. Hiyo ni kumaanisha hafuati katiba. Na ndio maana nasema kama seneta, na nataka maseneta wenzangu wanisikie, kama seneta sikubaliani na wale maseneta ambao wanasema CDF ikwishe. Mimi nataka CDF ikue hapo, sababu sisi watu wa Mount Kenya tumethreateniwa na isolation. Rais amesema I can isolate you. Sasa akiisolate wewe na hauna CDF, hawa watu wote wangekuwa wanasaidiwa na nani? Wacha pesa ikae na mbunge hata kama ni kinyume cha sheria, kwani sheria inatungiwa nani? Si sheria ni ya watu? Kwa hivyo wewe rais ama yule mtu anasema CDF isikue, wacha ikue. Ndio mkitu isolate watoto wetu waendelee kusoma, madarasa iende kujengwa, barabara iendelee kujengwa. Lakini ukisema ati unamaliza CDF alafu tuko na rais kama Kasongo, hawa watu watasoma saa ngapi? Sasa huyu mbunge rafiki yangu huyu Mukunji, kama hangekuwa na hii CDF, saizi angekuwa anafuata Kindiki hivi hivi hivi, anafuata kama wale wengine hivi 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 hivi. Anamwambia 5,000, sijui elfu ngapi, sijui wanapewa ngapi wale ambao wanamfuata. Lakini sababu ako na pesa ya kusaidia hawa watu, ndio maana anaweka msimamo. Tiguo korwo ndarĩ na CDF maya ureke ndĩmwĩre, mũcoka mũcemanie na president ũrĩa twĩ nake na mũcemanie na Mr. Yes Sir, Ũyũ mũmbunge angĩgarũraga nyama igĩtinangio harĩa. Lakini CDF inapatia wale wabunge hekima, wale ambao wanaitumia vizuri. 45 million imesaidia watu karibu 10,000. Si ndio watu wetu wa Embu? Na ndio maana pia mi nasema CDF sababu haitoshi, bursary haitoshi. Wale watu wa kule ng'ambo, kule Garissa, sijui wapi, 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 wale watoto husoma na scholarship, sisi tunasoma na bursary. Ndio maana tunasema hii pesa ya bursary waongezee so that we can have free secondary education. Si mambo ndio hayo? Nigetha tuiganane ithuothe, nigetha riu mbeca cia CDF igatwakira irathi, igakorwo igithii na mbere na gutwakira bara, igaturutira mawira maria mangi. Nikimalizia, na napenda lugha yenu sana, Mũrĩaro. Mũrĩaro. Unajua, naisikizanga sana, ina sound very romantic, eh? Kiembu, unajua, nasikia ni ta mundu urogora, eh? Nilikuja hapa mazishi ya auntie yangu wakati mmoja, yule padri, sababu mimi ni Mkatoliki, akasema, I think nilikuwa mpaka ya Kirinyaga na hapa Embu. Sasa padri akasema, "Ni kavinda ga kunyururukia mwiri." Hiyo kitu ilishtua mimi bwana. Hivyo ndio mnasema? Ai, unajua kwetu ukisema kunyururukia sasa ni ile kuteleza ukicheza. Sasa venye nilisikia hiyo nikasema, "Okay, auntie yangu ameenda akicheza." Ya mwisho, ya mwisho, watu wa Embu, na tumeambiwa hapa na mbunge women rep wa Kirinyaga about the seal, the national seal. Ndio uelewe hiyo seal ni nini kwa lugha mufti, ni ile muhuri ya Kenya. Kenya iko na muhuri. Hiyo muhuri inakaa kwa ofisi ya Attorney General. Kulikuwa kumeletwa sheria katika bunge letu ambako Mheshimiwa Mukunji na Gacheri wanaketi. Hiyo sheria ilikuwa inasema hiyo muhuri itoke kwa AG ipelekwe kwa Head of Public Service, yule anaitwa Koskei. Eh? Huyo Koskei. Lakini wabunge walikataa. Hebu wapigeni makofi. Wabunge wakisema ukipatia Koskei hiyo muhuri ni kama umepatia Kasongo. So wakasema lazima ikae kwa Attorney General. Lakini kwa sasa tunasikitika sababu tunasikia Attorney General amenyang'anywa hiyo muhuri, hako nayo, imechukuliwa na yule Head of Public Service ambaye anaitwa Koskei, kulingana na vile tuliambiwa na msemaji wa serikali anaitwa Isaac Mwaura. Na hiyo muhuri ambayo ako nayo ambayo tunaita seal, kazi yake ni kupiga all agreement, money agreement, transaction agreement, Adani agreement. Hizo zote ni za kupiga hiyo muhuri. Na ile seal ama hiyo muhuri inawekwa kwa Attorney General, ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki. Lakini ikipatiwa rais, yeye atasoma sheria, si ni kuweka? Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda, labda Galana Kulalu ishaenda, labda mahali popote pale kuna deal ishaenda. Ndio mimi kama seneta wiki ijayo nitaandikia speaker ile tunaita statement, tuambie Attorney General atupatie list ya zile document zote amepiga muhuri, ndio tuone zile yeye amepiga na ile imepigwa na Kasongo. Si mtanikubalia hiyo? Kwa hivyo, mimi nataka tuunge mkono huyu Mukunji. Form ni kujituma. Ni kijana, tunafanya kazi pamoja. Na ndio maana nimetoka kule Kiambu, ndio nikuje nimshikilie, na pia sisi tuone, sababu si pia Kiambu kuna bursary, na si pia kuna CDF, ndio tunaweza kulinganisha ni gani inaenda vizuri na ni gani haiendi. Na ngĩrĩkia, nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Riggy G, Rigathi Gachagua, Gĩtungati.
Hihi nĩ mwĩyũragia kĩũria tani? Ta imagine matũtikoragwo na mũthuri ta Rigathĩ Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya. Ta imagine tũkoragwo na Ichung'wa. Eh? Ta imagine tũngĩkoragwo na Ichung'wa, tũngĩkĩraga nyathama yao ingĩoka na kĩmwe haha. Lakini sababu tuko na Rigathi Gachagua ambaye tunashikilia na ni yeye atatuambia kama Mlima Kenya ile mahali tunaenda. Huyu mwingine Mr. Yesa ambaye ni Kindiki, tunamwambia wewe ulikalia kiti ya wenyewe. We nyamaza, tulia, kula mshahara, wacha tu deal na hii Kasongo. Si ndio? Hata nimeona ameita waimbaji wote wa Kikuyu wameenda kumtembelea. Na mimi naona hiyo sio mbaya, waimbaji ni wafanyabiashara. Si wanaimba ndio wakamate kitu? Akiwaita endeni mkamate kitu. Lakini niwakumbushe, hata baba Raila Odinga alimuleta Diamond hapa Kenya na hakupata kura. Si ndio? Si baba alileta Diamond hapa, alipata kura? Hata Kindiki, hata ukiita wa Muchung'wa, Remaina wa Muchung'wa, Gishade, Lingala, whatever it is, watu wa Mount Kenya wameamua, na tunajua kutofautisha siasa na muziki. Si mambo ni hayo? Rwimbo rwa Samido rwoka tukaina, no atwira kuria tũgũikia kura ũkamwĩra ta ruta rekondi ĩngĩ tigana na ithuĩ. Sisi tunajua mahali tunaweka, wewe thiĩ ũkaine, ithuĩ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ. Asanteni sana watu ya Embu. Mimi nafurahi kuwa hapa na najua nitakuja. Na nĩ matware na inyuĩ Kameme ndĩmũthomere mohoro ũrĩa ndathomaga. Ĩ ngũririkana o hanini. Aikari a constituency ya Manyatta nĩ makenete mũno thutha wa mũmbunge wao kũmũhe basarĩ ya mũigana wa mirioni 45. Nĩ macokete makaiga nĩ maranyita mbaru kĩama kĩrĩa kĩerũ gĩtagwo D. Haya. Na ngĩrĩkia, mũthuri ũmwe bũrũri-inĩ wa China aracaria mũndũ ũngĩmũraga thutha wake kũgeria kwĩyũraga maita 10 ategũkua. Kũratuĩka rita rĩa mbere ahaicire mũtĩ nĩgetha eite, o hĩndĩ ecurũkia ngwa ĩkĩgũtha mũtĩ ũcio makĩgwa akĩhonoka. Rĩa mũico na rĩa 10 ahaicire ngoroba-inĩ ya 70 akiuga erekie nĩgetha agũthe rami akue. O hĩndĩ erekia e hakuhĩ kũgũtha rami, kĩrori kĩa makondoro gĩgĩtuĩka gĩa kũhĩtũka, akĩgwĩra ho akĩhonoka. Icio ti ng'ano, njĩta Karũngo wa Thang'wa.